Ni takriban wiki moja sasa imepita tangu kikao kati ya mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika na madereva wa bodaboda kivunjike katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Na kikao hiki kimevunjika kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ilikuwa ni madereva hawa kupinga wao kuwa sehemu ya kupatiwa vitambulisho kama ilivyoelekezwa na makundi mbalimbali yanayostahili kupata vitambulisho hivi. Lakini pamoja na hayo, kumekuwa na uvumi wa hapa na pale, ni watu wa aina gani hasa wanaostahili kupata vitambulisho hivi? Na moja makundi ambayo yamekuwa yakilalamikiwa ni makundi ya wadada wanaouza miili ama maarufu kwa majina ya dada poa. Lakini kulingana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya ACSP James Kasusula, kundi hili halistahili kupata vitambulisho, lakini kama wana kazi nyingine nje ya ile wanayoifanya basi wanastahili kupata vitambulisho hivi.
Wale kina dada poa ambao wanaitwa sijui dada poa au nini, wale wanaojiuza ambao nasema ndugu yangu mtangazaji, kwanza hiyo biashara ni asili kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo akitokea hapo dada akasema mimi nauza mandazi, huwezi ukaona usoni kwake kwamba huyu ni dada poa, ni ngumu sana. Kwa hiyo akikwambia bwana, mimi nauza mandazi, anaweza jioni kweli akawa ni dada poa, lakini asubuhi anauza mandazi. Sisi huyu tutampa kitambulisho. Hatumpi kitambulisho kwa sababu yeye ni dada poa au anajiuza. Hapana, sisi tunampa kitambulisho kwa sababu yeye ni mjasiriamali, anauza mandazi au anauza nyanya sokoni na kadhalika. Kwa hiyo akija kama mjasiriamali anayeuza kitu ambacho kinaonekana, ambacho kisheria ni kinaruhusika kuuzwa, hakuna tatizo, tunampa kitambulisho. Lakini hatumpi kitambulisho na wala hatuwezi kumpa kitambulisho kwa sababu tu yeye ni dada poa, haiwezekani.